بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika hili ambalo tumekusudia kulifikisha, na tumuomba Allah tawfiq wa sadad. Kadhalika tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ikhlas katika tunayosema, na pia tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala muhadhara huu ambao Sheikh amenieleza leo kwamba itakuwa ni silsila. Mimi nilijua leo namaliza tu kama saa 4 usiku, saa 5, lakini sasa itakuwa ni silsila. Kwa sura hiyo basi nadhani itakuwa nzuri, isipokuwa tu wasikilizaji watakiwa kuwa na subra. Tumuomba Allah tunufaishe sisi pamoja na Waislamu jumla. Mada hii kwa kweli ni mada pana ndefu, na kundi hili limewaghuri Waislamu wengi sana. Kundi la tablighi, jamaatu tablighi wa da'wa, kundi hili limewaghuri Waislamu wengi kwa sababu ya ule ubaridi. Kundi hili dhahiri yake ni kundi baridi, kundi poa, halina misuguano sana na watu. Na kwa vile ni kundi la bid'a na watu wengi ni watu wa bid'a, kwa hiyo ule wingi wa walioghurika ni kwa sababu ya ubaridi wake, kwa sababu ya hila zinazopatikana katika kundi hili na wa baadhi ya wasimamiaji wa kundi hili au wasimamizi wa kundi hili au walinganiaji, na pia kwa sababu watu wa bid'a ni wengi. Kwa hiyo wao kuwa na watu wengi au kuwaghuri watu wengi ni jambo la kawaida sana. Lakini pia nadhani pia, Allahu a'lam, bado sisi hatujatenda haki katika kulielezea kundi hili na kupambana nalo, yani bado hatujatenda haki, nadhani hivyo. Kwa hiyo insha Allahu taala tutafungua mlango huu. Niliwahi kutoa silsila tatu ni wakati tuko Morogoro kule katika semina ya SUA, lakini insha Allahu taala hii itakuwa ni silsila ya Masjidi Al-Irshad Ilala Morogoro, au sio? Ha? Dar es Salaam, mzee Dar es Salaam. Sasa sehemu ya kwanza ya mada yangu tutaona nini hii jamaatu tabligh, kwamba hawa au hili kundi la jamaa ya tabligh na da'wa namna lilivyoasisiwa na muasisi wake na mashayikh. Na Waislamu wanapaswa kufahamu, hatuzungumzi kazi ya da'wa wa tabligh, la, Hii ni talbis wanaifanya watu wa tablighi. Hatuzungumzi kazi ya da'wa, hatuzungumzi kazi ya tablighi risala. Kazi ya da'wa, jukumu la da'wa, jukumu la kufikisha ujumbe, hili ni jukumu la al-anbiya. Kazi hii ni kazi ya al-anbiya, ni kazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wale ambao watamfuata rasul na wale ambao watarithi turath alizoziacha rasul alayhi salatu wassalam. Hadhara wa shekhe wetu siku ya Jumapili ulielezea hii kazi ya da'wa, wadhifa wake na fadhila zake na sifa za walinganizi. Hatuzungumzii da'wa, hatuzungumzii tabligh, kwa sababu maneno yako, kimfano Maulana Elias, Maulana Abubakar, ningeomba kama kuna mtu aliwahi kuwa tablighi akawa salaf aje hapa mbele, au kama bado yeye ni tablighi aje hapa mbele. Kama yupo mtu aliwahi kuwa tablighi akatoka siku 40 miezi 4, kama aliwahi kufika India, Pakistan, Bangladesh, kama yupo basi aje hapa mbele hapa. Wewe upo? Sawa. Mimi leo au huu muhadhara wangu utaratibu wake, sitotaka kuzungumza maneno ya wanaochuoni wa ahli sunna dhidi ya matablighi, hapana kabisa. Utaratibu tutakwenda nao, tutarejea katika vitabu walivyoandika imma mashekhe wenyewe, kwa maana maamiri wa kundi hili au wazungumzaji wengine wa kundi hili, walimu. Na huu ndio uslubu nadhani mzuri utakao wakinaisha wale ambao watakuwa wanania kuifahamu haki. Tuliwahi kufanya mjadala mmoja pale Kiwangwa na baadhi ya hawa matablighi. Nilipokuwa ninanukuu maneno kutoka katika Malfudhat Muhammad Ilyas, maneno ya Muhammad Ilyas Al-Kandahlawi yaliyonukuliwa na Muhammad Mandhur An-Nu'mani, ambaye ndiye aliyekuwa khadimu wa Sheikh wakati anaumwa mpaka anakufa. Kwa amenukuu maneno yote ya Sheikh toka anaumwa mpaka anakufa, wasia wake kuhusiana na da'wa. Na hii risala niko nayo hii hapa, Malfudhat Muhammad Ilyas, yale maneno aliyoyatamka mwenyewe Muhammad Ilyas kuhusu jamaati tabligh wa da'wa. Kwa sisi hatuzungumzi na Maulana Abu Bakari, hatuzungumzi na viongozi wa tablighi Fuoni wala Pemba wala Gongo la Mboto wala Vingunguti wala Kiwalani. Tuzungumzi na hawa. Hawa sio walioasisi kundi, hawa ni muqallidun. Wanaitwaje? Muqallidun. Kazi yao ni kufuata tukibubusa kama matausi. Wako walioanzisha kundi hili, mwenyewe alioanzisha amesema namna gani kaanzisha ili kundi kwa utaratibu gani, yupo. Tutapita humo biidhnillahi ta'ala. Muasisi wa hili kundi ni Muhammad Ilyas ibn Muhammad Ismail ibn Ghulam Hussein. Muhammad Ilyas, hizi Muhammad hizi ncheo ni kama vile title sasa Muhammad Ilyas jina lake ni Ilyas, amezaliwa na Muhammad Ismail, yani jina lake ni Ismail ibn Ghulam Hussein. Huyu mzee wao huyu Alimzaa Muhammad Ismail na kadhalika alimzaa Muhammad Ishaq, huyo mzee mwenyewe Ghulam Hussein. Muhammad Ismail akamzaa, ana watoto wengi, lakini alimzaa Muhammad Yahya pamoja na Muhammad Elias. Huyu mzee Ismail katika watoto wake ambao hawa ni baba mmoja mama mmoja ni Muhammad Yahya na Muhammad Elias. Muhammad Elias au Muhammad Yahya amemzaa Muhammad Zakaria mwenye kitabu Fadail al-A'mal. Tuelewana vizuri? Muhammad Yahya amemzaa Muhammad Zakaria, muhaddith kwa wao, na ndo aloandika kitabu Fadailul A'mal, ana vitabu vingi. Muhammad Eliasa amemzaa Muhammad Yusuf mwenye kitabu Hayatu Sahaba, mwenye kitabu Al-Ahadithu Al-Muntakhaba, vitabu vya kitablighi. Muhammad Yusuf ndio amiri wa pili wa kundi la jamaa ya tablighi, yani jamaatu tablighi. Amiri wa kwanza ni Muhammad Eliasa, amiri wa pili mwanaye Muhammad nani? Yusuf. Amiri wa tatu ni In'amul Hasan ambaye ameoa katika familia ya Muhammad Eliasa. Mzee Elias amemzaa Muhammad Yusuf ambaye tumesema amiri wa pili, lakini pia amezaa mtoto wa kike ameolewa na Muhammad Zakaria. Umeelewa? Umeelewa vizuri? Niliwahi kuitoa katika ile silsila. Ukitazama sasa hili kundi hili ni family. Tumshaielewa hii familia. Sasa Muhammad Elias sheikh wake ni Muhammad Yahya, kakake, baba mmoja mama mmoja. Muhammad Yahya sheikh wake ni Muhammad Ismail ambaye ni baba yake, ambaye huyu ndo alikuwa mufti au sheikh katika mji wa Maiwat. Sasa nilisema hawa sitaki kuwahadithia kwa sababu ilikuwa ni kama nitawahadithia hawa mimi nilijua leo namaliza. Kwa hiyo hawa sikuwaandalia ile, lakini kwa ufupi iko hivyo. Amiri wa kwanza ni Muhammad Eliasa, amiri wa pili Muhammad Yusuf mwanawe, amiri wa tatu ni In'amul Hasan ambaye huyu alikuwa ni zamili na ni qarin wa Muhammad Yusuf katika kusoma. Kwa Muhammad Yusuf wakati anakwenda kufa akamwachia uamiri In'amul Hasan. Muhammad Yusuf ndiyo mwenye kitabu Hayatu Sahaba ambacho nimekuja na juzuu ya kwanza, kuna mambo nitayasoma. Muhammad Yusuf ndiyo mwenye kitabu Al-Ahadithu Al-Muntakhaba fi Sifati Sitti Lid'awati ila Allah Ta'ala, Al-Kalimatu At-Tayyiba, Al-Ilm wal-Dhikr, Al-Akhlaq, Al-Ikhlas wa Tashihu an-Niyya, As-Salatu, Ikramu al-Muslim na Ad-Da'wa wat-Tabligh. Hii ndio ile misingi sita ambaye Muhammad Yusuf amiri wa pili ameiandikia, kwa maana adila kuhusiana na misingi sita aliyoiasisi baba yake Muhammad Ilyasa. Lakini wako wengine wanapaswa kufahamika ambao ni rumuzi au ni mashayikh wazungumzaji wa hii jamaa, kama Abu al-Hasan ibn Ali al-Hasani an-Nadawi ambaye huyu amefanya kazi kubwa ya kufanya tarjama ya vitabu vya matablighi kutoka katika lugha ya Kiurdun kuleta katika lugha ya Kiarabu.
Lakini pia amefanya takdim nyingi na ameandika vitabu vingi. Katika vitabu alivyoandika ni Ad-Da'iyatu Al-Kabir Muhammad Ilyas. Kitabu hichi kadhalika ni kitabu ninacho, lakini katika soft copy pia nimetumia kama ni maraji ambazo nimeziandika, maraji sita ya vitabu vyao. Yeye ameandika Ad-Da'iyatu Al-Kabir Muhammad Ilyas. Kwa huyo amemzungumzia muasisi wa kundi toka kuzaliwa mpaka kufa na mpaka mwisho alipokufa. Aliyomswalia anaeleza ni Muhammad Zakaria. Nani Muhammad Zakaria? Anakuwa ni nani wake? Muhammad Zakaria ni mtoto wa Muhammad Yahya. Muhammad Ilyasa na Muhammad Yahya ni baba mmoja mama mmoja. Kwa Muhammad Zakaria ndio aliyomswalia. Alafu anaeleza Abul Hasan Nadawi na yeye ndio aliyoweka kabri yake karibu na kabri ya shakiki wake ambaye ni Muhammad nani? Yahya. Na upande wa kusini kuna kabri ya baba yake ambaye ni nani? Muhammad Ismail, ndani ya msikiti ambao msikiti wenyewe ndo markazi ya kitablighi inaitwa Nidhamuddin. Hawa watu watatu, Muhammad Yusuf pia ambaye ni wanne, hawa wote wamezikwa ndani ya markazi ya tablighi iliyoasisiwa jamaa ya tablighi Nidhamuddin Delhi. Na haya ameeleza mwenyewe Abul Hasan Nadawi. Wana wakiambua kule kuna makaburi wakataa, sio kweli, mwazulia. Muona sasa waasisi wote wamezikwa ndani ya msikiti ya markazi ya Nidhamuddin. Sasa nyie sio masufi vipi? Afa Muhammad Yahya, Muhammad Ilyasa yupo kaka yake, anamchukua anamzika msikitini. Afa Muhammad Ilyasa, Muhammad Yusuf baba yake ambaye ndo amiri wa amchukua baba yake amzika msikitini. Afa Muhammad Yusuf Inamul Hasan amiri watatu amchukua amiri namba mbili amzika wapi? Msikitini. Hawa watu wa sunna kweli hao? Sasa akiambiwa masufi kuburiyun wenyewe wanuna. Sisi hatuzungumzi na nyinyi matablighi wengine mliosoma Darul Ulumi, mkasoma Darul Hadithi, mkasoma humu markazi sio ya Chang'ombe, alafu mkaingia kwenye mkumbo. Hatuwazungumzii nyinyi, tuwazungumzia wenye kundi. Kundi lina wenyewe. Kundi lina wenyewe. Nyinyi mmefuata mkumbo, mlipoona vilemba na ndevu na kanzu fupi mkajua kunguru njiwa. Tunasema haya labda sijui niwasikilizishe kidogo. Maulana Abubakari mnamjua nyinyi? Eh? Sasa tumuulize yule bwana, mnamjua Maulana Abubakar ni nani? Amiri, eh? Amiri wa tablighi. Wale maamiri wako wengi, eh? Yule ni wa Kiwalani, wa wapi? Au ndio wa Tanzania nzima? Kiwalani. Tanzania nzima kwa markazi ya Kiwalani. Pia wamegawanyika wale matablighi, eh? Na kuna Gongo la Mboto, eh? Wamegawanyika kumbe wale mabwana.
Zilizopewa jina la tabligh, kwamba kila muumini aelewe kuna mambo mawili, kuna majukumu na kuna makusudio. Kwanza neno tabligh, balagha yuballighu tabligha, tabligh maana yake kufikisha, taf'il, kufikisha nini? Ujumbe wa Mwenyezi Mungu na wa mtume wake. Tayib, hilo jukumu la kufikisha lakini la nani? Qul hadhihi sabili, e Muhammad, waambie umati wako mzima, hii ndio njia yangu. Ad'u ila Allah, nailingania dini ya Mwenyezi Mungu, walingania watu wamuelekee Allah, sio waelekee viumbe. Ala basira, kwa hikma, ala basira, kwa ilmu, ala basira, kwa yaqini. Ana dhamirul fasl, kazi hii ni yangu mimi Muhammad, wa man ittaba'ani.
Na kwa kila anayenifuata. Naam, lafdhi mani inatumika kwa kila mwenye akili, wa manittabani, kwa kila anayonifuata kazi yake hii. Mtu mwenye elimu yake anaenda kusema hii kazi ya tablighi imeanzishwa hapo India. Mimi ninavyojua Mwenyezi Mungu anatuambia inna auhaina ilaika kama auhaina ila Nuh wan nabiyina min ba'di wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq wa Isa wa Yunusa wa Musa wa Harun wa Sulaiman. Kataja pale mlolongo wa mitume, mwisho anasema rusulan mubashirina wa mundhirin. Hii mitume yote hao walikuwa wana tablighi, bi maana wenye kuamrisha mema, kwa sababu mubashirina wa mundhirin. Kwa hiyo mwana tablighi wa kwanza katika safu ya mitume Nuhu alayhi salatu wassalam, na mwana tablighi wa mwisho ni Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, masahaba wote, tabiina wote, tabiina wote. Yeye anaenda kusema tablighi imeanza India hapo, fikra imetokea pale, sio kazi imeanzishwa pale. Watu wamekaa kichwa. Msione hivi kwamba hii dini yetu sisi tu, si watu wa Maka, watu wa Madina, kwa sababu Qur'ani imeshuka kwa lugha yetu, basi dini ni yetu sisi tu, na mwingine hana nafasi ya kutoa mchango wake kisawasawa katika dini ya Mwenyezi Mungu ukakubalika kwa sababu yeye Muhindi, kwa sababu yeye Mwafrika. Hilo halipo. Kwanza mwenyewe Mwenyezi Mungu ashasema, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Nyinyi mkileta upuuzi, mkageuka, mkaacha fikra juu ya dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atabadilisha watu wengine.
Mmemsikia Maulana Abubakar eh? Anasema kazi ya tablighi, yani hii ni talbisi waliokuwa nayo. Ndio maana tunataka kidogo tutulie. Hatuzungumzi kazi ya tablighi, hii ndio talbisi wanaoingia Waislamu pale waliposema kwamba kazi ya tablighi, kuna mtu anasema imeanzishwa India, lakini baadaye akasema pale ni fikra tu, kazi imeanza kwa mitume, lakini fikra imetokea India. Umesikia maneno yake vizuri? Alafu akasema, akataja Maka na Madina kwamba yani kama kuonyesha kwamba msizanie yani dini na mambo ya dawa ni watu wa Maka tu na Madina, kama vile Wahindi hawahusiki. Alafu akaisoma hii aya kuonyesha, na haya maneno ndio maneno ya Muhammad Ilyas, kwamba Waarabu wameshindwa, ile Maka na Madina imeshindwa na kazi. Kwa hiyo Allah akamchagua Muhammad Ilyasa kutoka India afanye kazi. Sasa sisi hatuzungumzii kazi ya dawa na tablighi, tunazungumzia jamaa ya tablighi na hiyo fikra aloisema. Ni vizuri ametumia tamko la fikra, kwa sababu fikra manake ni zao la akili, na ndio maana matablighi wote lete fikra, yani neno fikra ni shiari, ni nembo ya tablighi. Ukisoma katika Mu'jam al-Manahi al-Lafdhiyya ya Sheikh Bakar Abu Zaidi, anaeleza tamko hili, Uislamu hakuna fikra ya Uislamu, Uislamu ni wahi, sio fikra. Lakini ametamka vizuri kwamba hii fikra imetoka pale India kwa Muhindi huyu Muhammad Ilyas. Sasa hii fikra hii ndio tunataka tuizungumzie sisi. Yeye anasema kazi imeanza kwa mitume. Sasa sijui kazi imeanza kwa mitume, lakini fikra sasa ni ipi? Ametofautisha kati ya kazi waliokuja nao mitume na fikra iliyotoka India. Hii fikra iliyotoka India ndio nataka tuizungumzie. Muhammad Ilyas ndiye aliasisi ile kundi. Wenyewe wanakataa hivyo. Hata yale mazungumzo ya kiwango watu waliofanya walikataa, wanakataa. Lakini wanakimbia kwamba dawa na tablighi ni kazi ya mitume, itakuwaje Muhammad Ilyas? Lakini utaratibu na fikra na misingi waliokuja nayo tablighi yote ile mnayoiona imeasisiwa na Muhammad Ilyasa Al-Kandahlawi. Huyu bwana amezaliwa mwaka 1302 au na tatu, na fikra amekuja nao takriban mwaka 1344 Hijiria, baada ya kufa mzee wake kule Maiwat. Yeye kama inavyoelezwa vitabu, ameeleza kadhalika waandishi wa kundi hili, kadhalika maulama wa ahli sunna, alikuwa na qalaq, alikuwa na uchungu kuona wakati huo wa Mwingereza, ufisadi ulioenea katika mji wa Mewat na miji pembezoni mwa miji ya Delhi na kadha. Huyu bwana akawa ana huzuni, afikiria namna gani ataiokoa jamii. Kwa hiyo wakati yupo katika huzuni ile na kadha hivi, ikatokea kwenda kuhiji. Akenda akahiji mara ya kwanza, akahiji takriban mara tatu. Lakini wakati yupo huko Madina Al-Munawwara au Madinatu Nabawiya, huyu bwana anasema akaota usingizini. Sasa haya maneno yapo katika Malfudhat ambao ni kitabu niko nacho hapa. Ameota usingizini huyu bwana, ameoteshwa ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, mtume anamwambia, sanastaamiluka, tutakutumia wewe, sanastakhdimuka biamalin, tutakutumia wewe kwa amali, kuna amali tutakatukupe. Aliambiwa mwanzo maneno haya, akawa na wasiwasi mkubwa, akarudi kwa mashehe zake, mashehe zake ambao ni mashehe wa tariqa. Muhammad Ilyasa amechukua bai'a mara mbili katika tariqa. Aliporudi kwa mashehe zake wakamtuliza, wakamueleza, sababu bado alikuwa hajazama katika usufi, wakamueleza makusudio ya ndoto na kadha. Kwa baadaye sasa ndio anasema akafunuliwa sasa, akaelezwa haya maelezo ambayo nitayasoma mbele yenu. Anasema Muhammad Elias, inkashafat alayya hadhihi at-tariqatu litabligh, hii njia ya tablighi imefunuka. Alkashfu ni daraja katika usufi, anafikia mtu anafunuliwa mambo kama vile wahai fulani unapewa. Kwa ukizungumza kashfu katika usufi ni kipengele, kuna kashfu, kuna mambo ya fuyudh, wana mambo mengi, mambo ya ghauth, mambo ya kutub, wana vitu vingi, kuna istilahi nyingi. Kwa anasema inkashafat alayya hadhihi at-tariqatu litabligh wa ulqiya fi ru'i, angalia, na nikatupiwa katika moyo wangu, ilqa, wa ulqiya fi ru'i fi al-manam. Tafsiru al-aya kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, mpaka mwisho wa aya. Akaambiwa wakati sasa amefunuliwa hii aya, anaelezwa annaka ukhrijta linnas, wewe Muhammad Ilyasa tumekutoa kwa watu, mithla al-anbiya, wewe ni mfano wa mitume namna tulivyokupeleka. Wa fi ta'biri hadha al-ma'na, na katika kuelezwa maana hii bi ukhrijat linnas, anasema ishara ila anna al-amala la yakunu fi makanin wahid. Ile ukhrijat linnas ni ishara kwamba kazi hii ya tablighi na da'wa haitokuwa sehemu moja, bal yahtaju fihi ila rihlat, ni lazima kuwe na misafara. Ndio ile misafara ya kitablighi, wanapotoka kwenda mji huu twende Pemba, tukitoka Pemba twende Unguja, tutaingia Tanga, tutakwenda Mombasa, wale wenda Mwanza, misafara yazunguka duniani. Hii anasema imetoka katika kauli yake Allah, ukhrijat linnas, ndio ishara kwamba hii dawa haihitaji kukaa sehemu moja, lazima misafara ipatikane. Anasema bal yahtaj fihi ila rihlat ila albilad, yani kwenda katika miji mbalimbali.
Wa amaluka, na kazi yako, anaambua Muhammad Ilyasa katika ndoto, amefunuliwa, ametupiwa maelezo haya katika moyo wake. Kazi yako al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Wa ushira biqawlihi, na anasema pia kumeashiriwa kwa kauli yake, watu'minuna billah, maana yake anna nafsa imanika yarqa wayazdahir, ile imani uliokuwa nayo wakati ule wewe watoka, ile imani yako iko vile yarqa, inapanda daraja na kuongezeka. Wa illa fahusulu al-iman, na kama si hivyo anasema kupatikana tu iman maalum min qawlihi kuntum khayra umma. Kwa ile kuntum khayra umma tayari imani ipo. Sasa ukitoka ndio ile imani yaongezeka. Sivyo wanavyoambia watu kwamba ukitoka ndio imani yazidi. Hii ndio tafsiri aliyopewa Muhammad Ilyasa kwenye ndoto. Anaambua fala taqsud hidayat al-akharin, usikusudie kuwaongoza wengine. Ukitoka isiwe nia yako kuwaongoza wengine, bal yakun fi niyatika, iwe katika nia yako antamfaa nafsaka, kwanza unufaishe nafsi yako. Kule kutoka nia iwe kunufaisha nafsi yako. Walmuradu min qawlihi ukhrijat linnas al-aajim, na muradi ya kwamba nyie mmetolewa kwa watu ni Waajemi, yani wasiokuwa Waarabu. Waarabu hawahusiki kwa tafsiri aliyopewa hapa Muhammad Ilyas, ni Waajemi, yani kama sisi, si wal Arabu, wasiokuwa Waarabu. Li'annahu qila fihim, anasema Muhammad Ismail Ibn Ilyas anasema kwa sababu aambiwa hapo hawa Waarabu kulisemwa kuhusiana na wao, lasta alaihim bimusaitir, aliambiwa bwana mtume, wewe huna saitara yoyote kwa Waarabu, huna uwezo wote wa kuwaongoza na kadha na hivi. Yani kama Waarabu walishasuswa, hawana nafasi. Sasa wewe kama tulipokutoa mfano wa mitume, wewe ndio kwa Waajemi, Waarabu waache. Ndio yale maneno niliyowaambia ya Maulana Abubakar aliposema kwamba intatawallau yastabdil qauman ghayrakum, alipoisoma hii aya hii. Makusudio ni haya, hawa wamemezeshwa itikadi kwamba Jaziratul Arab walishakataa dawa. Kwa hiyo akateuliwa akachaguliwa Muhammad Ilyasa kutoka India, yeye ndo afanye kazi hii, aachane na Waarabu. Waarabu walishaambiwa kuambua mtume lasta alaihim bimusaitir. Angalia haya. Na vile vile akaisoma aya nyingine aliambiwa wama anta alaihim biwakil, wewe hukuwa ni wakil hafidh wa kuongoka kwao, kuwadhamini kuongoka kwao, achana nao maana yake. Walmuradu min qawlihi ta'ala kuntum khayra umma al-arabu, ni Waarabu. Walmuradu linnasi ghairihim, na hii ni tanakudh katika ndoto yake. Anarudia kusema kwamba muradi wa kuntum khaira umma, Waarabu walishakuwa bora wao tayari. Kwa ukhrijat linnasi ni wasiokuwa Waarabu, kwa tushughulike na wasiokuwa Waarabu. Hii ni tanakudh. Dalili za aya mbili alizozitoa zinaashiria kama vile Waarabu Mtume kaambua usishughulike nao, huna saitara, sio wakili wao. Lakini huku anasema mbeleni, anasema kuntum khaira umma, manake waliokusudiwa ni Waarabu. Ukhrijat linnasi, hawa nasi ni wasiokuwa Waarabu. Anasema wal qarina ala hadha, na dalili juu ya hii, yani qarina, dalili ya nje inaonyesha hivyo, qauluhu walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, lau wangeliamini watu wa kitabu wangelikuwa ni bora kwao. Faqala hunaka khairan lahum, anasema namna anavyoeleweshwa huko kwenye ndoto, anavyopewa maelekezo kama vile wahi yateremshiwa, anaamua Allah amesema khairan lahum walam yakul khairan lakum, Haikuambua ni bora kwenu nyinyi, yani nyinyi Waarabu, ni bora kwa wao. Lianna takmila iman almuballigh ad-da'i, kwa sababu kukamilika kwa imani ya anayefikisha almuballigh ad-da'i yahsulu bitablighi, kukamilika kwa imani ya mlinganiaji na anayefikisha, kukamilika imani yake wapatikana kwa kule kufikisha. Sawaun qabila almukhatabu, sawa sawa yule anayelinganiwa anayezungumzishwa, sawa sawa akubali ujumbe. Sawaun qabila almukhatabu da'watahu, sawa sawa yule anayeambiwa akubali ile da'wa. Na haya maneno anaambia na wewe mfikishie mtu, akikataa wewe tayari una imani yako yakamilika na imani yaongezeka. Ndio maana matablighi unaona kama vile wana roho ya chuma, yanaweza kabakia msikitini na mtu mmoja huyo huyo hataki kataa, yeye tayari kashajengeshwa kwamba hata mtu akikataa wewe imani yako unafanyaje? Inazidi tu. Wewe hata mtu akikataa, hata mtu mmoja akikataa, wewe imani inazidi. Anasema wa in ta'athara al-mukhatab bitabligh, ikiwa ataathirika yule anayezungumzishwa kwa ule ujumbe na ile tabligh unaoifanya, fashtaghala biamri da'wa, akashughulika na jambo la da'wa tabligh, istafada shakhsiyan, atakuwa yeye mwenyewe yule naye amepata faida. Fala yatawaqafu faidatu almuballighi, haisimami faida ya anayefikisha ala qabuli da'wati, kwa kule kukubalika da'wa. Da'wa isipokubalika, faida ya anayefikisha tayari yapatikana kwa kutoka tu, sababu kutoka tu tayari imani yazidi ya aliyetoka. Wa adami qabulihi, wala pia haisimami kwa kutokukubali dawa, yani mtu akubali anayelinganiwa asikubali, faida inapatikana. Haya yanapatikana katika Malfudhat ya Muhammad Ilyasa ukurasa wa 44. Na maelezo yako mengi, unajua yale malfudhati ukisoma waweza kuta kaleta maneno mbele kaleta nyuma, kwa sababu alikuwa shekhe anazungumza tu. Lakini ziko rasail kadhalika shekhe alizoandika kuwapelekea watu wa maeneo mbalimbali.